Nzima. Tukianza Ganze, Kilifi North na Kilifi yote na Pwani yote ni watu wa two term. Kindiki, profesa, nilikuwa naye darasa moja. Wakati tukiwa katika hilo darasa, watu walitiwa kasumba kwamba watu wa Pwani ni wavivu. Nataka kumweleza Profesa Kindiki, watu wa Pwani si wavivu, ni wavuvi. Na wale waliosema kwamba sisi tulikuwa tunaongojea nazi kuanguka, wakaja hapa wakatunyakulia mashamba yetu, wakadhulumu mababu zetu, wakadhulumu vijana wetu, wakadhulumu mama zetu. Sisi twawaambia wakati huu, sisi tuna steady na nyinyi ili murudishe hizo nazi hapa Mombasa, Kilifi na pwani nzima. Na nyinyi vijana wa Kilifi, kina mama, msitishwe na mtu. Serikali ya William Ruto ni serikali ya mnyonge, ni serikali aliyedhulumiwa, ni serikali ya yule aliyotengwa, ni yule serikali ya yule ambaye hakuwa mezani. Tumehakikisha kila pembe ya Kenya iko mezani na tumehakikisha kila Mkenya atahesabika. Mwisho, mwisho, we want to state, tunataka kutamka bila tashwishi yoyote, bila ya kubahatisha, yule ambaye ni Deputy President wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki, na yule atakayebaki kuwa Deputy President wa Kenya 2027 ni Kithure Kindiki. Na tumwanamwambia kwa vile yeye pia anatoka kutoka jamii ndogo, hata yeye amebaguliwa, hata yeye ametengwa, na ameonesha ukakamavu, ameonesha uongozi kwa matamshi ya William Ruto. Kindiki amehitimu na ni msaidizi timamu, na sisi tumemwambia akiendelea kumsaidia William Ruto 2027, sisi watu wa Pwani tutasimama na yeye 2032. Ni fire si fire?
Fire!
Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Fire! Noma.
Kama vile watu wote wanasema, the presidency and the deputy presidency is a joint ticket, it is inseparable, and sisi kama UDA tunasema it is non-negotiable.
Yeah.
Kindiki ataendelea na wale watu wa Pwani. Kuna watu wanakuja hapa na hamasa, ati wanakuja kutuambia sijui wao wataka kuwa ma deputy president, wao wataka kuwa sijui ma president, wataka kuwa ma president na deputy president wa Kenya ipi? Kenya ipi? Kenya gani itawaweka wao katika uongozi huo? Sisi hatubahatishi, sisi hatubadilishi. Na ya mwisho kabisa, Prof, kuna fidhuli mmoja na mashenzi wenzake wamezoea kumtukana William Ruto, na sababu yao kubwa ni William Ruto amemmarisha kina Hassan Omar,
Asante. Yeah. Yes.